Usagara TV tunaelimisha na kuburudisha.
Mpenzi mtazamaji wa USSTV, natumaini umzima wa afya nasi pia. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Kipaji ni Bastola na Wizi Mjapani, nyuma ya kamera akiwa ni Omar Kangomba, bila kumsahau CEO wa nguvu kabisa Api Emmanuel Agenda. Bwana, leo tumezamilia kukupa burudani ya kutosha, burudani mwanana, ambapo tutakuwa na wanamuziki wa hapa hapa Usagara Secondary School ambao wanakuja kwa kasi sana katika industry hii ya muziki. Bwana, mimi sina mengi ya ziada ila ni kukaribisha katika kipindi chako cha Kipaji ni Bastola.
Sina furaha na kesha ba mawazo anafanya nishinde njaa jijini da anapiga misele tena amenisahau.
Asante sana na karibu sana. Walangu uwaridi, hakika wendo wangu hani, njoo nikumbatie kwenye baridi. Wazuri wapo si watamani, la wewe ndo mzuri zaidi. Hakika wendo wangu hani, sina mwingine wendo zaidi. Natamani oh my love. Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyoahidi kukupa burudani, na leo tupo na hawa wasanii wetu wawili kama tunavyowaona hapa. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Amina Musa,
Ndio, Amina Musa, kidato gani unasoma?
kidato cha kwanza F.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Samira Mohamed, nasoma kidato cha kwanza.
Ndio. Wote ni wanamuziki, si ndio?
Ndio.
Wewe ulijuaje kama una kipaji cha kuimba?
Ni kipindi ambacho nipo shuleni darasa saba, niliweza kufahamu kipaji changu hiki.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nina practice kila muda. Kwa hiyo wenzangu wengi waliniambia kuwa ninacho kipaji, na hapo ndio nilipoweza kufahamu kipaji changu.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ulivyokuwa unawaimbia nini, walikuwa wanafurahi, wanaenjoy na kukupa hamasa kwamba unaweza?
Ndiyo.
Na ndio. Je, wewe?
Mimi kusema kweli ninapenda muziki tangia niko la nne.
Wewe kama wewe support unapata support wapi?
Kwa baba.
Kwa baba yako?
Ndiyo.
Au ulimwaminishaje baba yako kwamba una kipaji hicho na unaweza kuimba kweli kweli?
Nilimwambia ukweli, akafahamu, kisha akaniambia, mwanangu, unaweza, kwa hiyo usiwe na hofu, pambana na ongeza bidii, kila kitu kitakuwa sawa na nitakusaidia kwa hilo.
Ndio. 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 Wewe ni msanii gani ambaye wewe unamkubali Tanzania hii hapa?
Zuchu.
Zuchu.
Ndiyo.
Kwa nini Zuchu? Au kwa sababu ya Sugar, sijui nyimbo zake hizi za sukari sukari?
Hapana, nampenda sana Zuchu kwa namna anavyoimba, sauti yake na alivyo pia.
Ndio. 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 Je, wewe ukikutana na Zuchu labda una mambo gani ya kumweleza Zuchu au kumtaka Zuchu? Ndio.
Naweza nikamwomba kama inawezekana niwe karibu naye,
Ndio. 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 Wewe unajifunza.
niwe najifunza, maana natamani niwe kama yeye.
Ndio. Ndio. Bwana Zuchu, popote ulipo, dogo wetu anatamani awe kama wewe. Turudi upande wako dada yetu. Wewe support unaipata wapi kama wewe?
Support naipata kwa mama mdogo.
Sasa wewe ni msanii gani ambaye unamkubali? Yaani hata akiimba ukisikia nini, wewe hisia zinakupanda zinakujia, naona kuwa na morali na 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 na.
Sarafina.
Sarafina? Wow, asante sana. Je, ukikutana na Sarafina wewe unaweza ukamwambia nini au kumweleza nini hasa?
Nikikutana na Sarafina nitamwambia anipe moyo ule wa kuimba, nimsikilize au anifanye niwe kama yeye baadaye.
Ndio. Naam, huyo naye ni Sarafina. Kwa hiyo tuna Zuchu, alafu kisha tuna Sarafina. Sasa tutarajie nini baadaye wewe kama wewe? Kama mziki, mwanamuziki tukutarajie wapi labda? Maana kuna wanamuziki wengine wanakuja kabisa, ni bwana mimi mwanamuziki, afu baadaye anaishia anapotea kabisa. Je, wewe tutarajie wapi?
Kwa kweli sitokata tamaa.
Ndio.
Nitahakikisha kwamba natimiza ndoto zangu na malengo yangu, maana ndio kitu ninachokitamani sana katika maisha haya.
Ndio.
Napenda sana kuimba.
Ndio. Sana ya support kwanza ya support ya kwanza ni mzazi. Mzazi akikupa support ya bwana kakupush sana. Hawa wote wanapewa support na wazazi wao, mama mdogo, lakini huyo anapewa support na baba, na wameahidi makubwa kwao. Bwana, hebu tuwasikilize sasa kipi wanacho.
Tuanze na upande gani?
Nitaanza mimi.
Haya, tuanze na Zuchu.
Mi mwenzako kamoyo kanani chochota dali. Mi nikipenda tuli kama maji utakuta. Oh honey, ukiniweka moyoni nafsi haitakusuta. Oh sweetie, ukiniridhia naahidi kwangu hutojuta. Na usiulaumu moyo maana umekupenda. Usiukondeshe moyo maana hautakutenda. Maana kwako poyoyo naahidi kukutunza. Sitokuweka kiporo na kuomba tuliza. Oh mwenzako moyo.
Fanya vizuri sana na asante sana kwa sababu hiyo ni hatua ya kwanza, lakini una sauti nzuri, unaweza kutunga, na kikubwa zaidi unatunga wewe mwenyewe na kuimba wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni hatua nzuri kwa sababu kuna wasanii wengine hawawezi kutunga nyimbo, lakini wanatungiwa afu wanaimba. Lakini wewe stage ambayo uko nayo sasa hivi ni stage kubwa sana. Bwana, kama ulivyomsikia, huyo ndo msanii wetu wa kwanza Zuchu, ambaye kaanza kuimba upande wake au beti wake mahususi kabisa na mtamu kabisa. Nadhani wewe mwenyewe umeenjoy. Twende upande wa pili wa
Hisia zati nilikuonyesha, uliniona misifai, kwa heshima moyo nilikutwika, ukaniona katoi, moyo wangu umevunjika, ila sawa sawa. Nimempata mwandani mtoa dawa dawa. Ni hodari wa kusasambua, anachambua kama karanga, na tena kila wikiendi ni mitoko ya hapa na pale, ndo maana niko tuli, oh, niko tuli kwake, napiga kufuli, napiga kufuli. Sawa nenda, si umeamua nenda, ila sawa nenda nenda, mimi napendwa, ila sawa nenda, ah, nenda ah.
Asante sana kwa kuimba wimbo mtamu sana, na nakushauri uongeze juhudi, wote muongeze juhudi na mpambane. Lakini wakati mnatunga nyimbo au mnajiandaa kwa kuimba, mtenge muda mahususi kwamba huu muda fulani huu ni tunaimba, lakini muda huu hapa tunakazana na shule. Si unajua shule ndio kila kitu. Wewe unawashaurije wanafunzi wengine ambao wana kipaji lakini hawapati sehemu ya kupresenti vipaji vyao?
Sawa, mimi nachowashauri tu wasikate tamaa, na wao wanamwomba tu Mungu, maana kwa Mungu hukosi fungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pambana, fanya ibada, ipo siku tu
Ndio. Ndio.
dua zako zitaitikiwa, na pia mwenyewe utakuwa kuongeza bidii.
Asante sana. Na wewe pia?
Mimi nashauri wenye vipaji vyao vya kuimba waje kwenye USS Television au media, waje kuonyesha vipaji vyao, vitatuma kwenye mitandao, na wasikate tamaa, wafanye ibada kwa wingi.
Ndio. Bwana, kama ulivyosikia, hawa ndo wasanii wa nguvu kabisa ambao wanakuja kwa kasi kwenye industry hii ya muziki. Tupo nao hapa hapa Usagara. Bwana, ya support yako ndio itafanya wazidi kusonga mbele. Basi usisahau kusubscribe, comment and share na kulike. USStv tupo kwa ajili yako bwana. Kipaji ni Bastola na Wizzy Mjapani. Hatuna la ziada ila ni kukaribisha kuendelea kufuatilia TV USStv, kipaji ni Bastola.
USStv, kipaji ni bastola.
USStv karibuni, kipaji ni bastola.
Bwana, mpaka hapo sina la ziada. Karibu na wote kwa pamoja tunasema bye bye.
Bye.